Tunapiga story na Ramso Ramsey, upcoming artist anayekuja kwa kasi ya ajabu. Alafu kitu kizuri kutoka kwa Ramso bwana, Ramsey. Huyu kijana namjua vizuri sana. Alafu ameshafanya collab na watu wengi, wasanii wakubwa, mtu kama Barnaba Classic.
Na historia yani.
Sasa nikaa nawaza nitegemea awe kwenye level fulani. Unajua ukifanya kazi na wasanii, Barnaba ni msanii mkubwa. Yeah, nitegemea ungekuwa kwenye level somewhere else. Yaani sisi tusingekuwa tunakuita upcoming artist. Lakini anyway, ngoja tumsikilize majibu yake.
Superstar.
Ehe. Alafu hichi kijamaa kina star look. Anayo star look. Anyway, inambeba. Ramso Ramsey, nataka uniambie kwa nini upcoming artist wengi huwa wanawekeza sana kushoot video za bei ghali sana sana sana. Unadhani ni kwa nini? Kwa nini tu mtu usiwe upcoming artist ukashoot tu video yako iwe nzuri, ina quality nzuri, lakini sio kuwekeza. Unawekeza. Jamani, let's say mtu kama Lulu Diva, katoka hapa kaenda kushoot video South Africa. It's a lot of money katumia. Wanawekeza pesa nyingi sana. Sijuagi ni kwa nini. Yeye kwa experience yake hebu atuambie.
Ukishaingia kwenye, tuseme kwenye tasnia hii ya mziki, tunafanya hivyo kwa sababu yani kwanza usionekane kwanza ile ndo underground, basi ufanye vitu vibovu ili uweze kujiwekea nafasi yako kwenye career yako ya mziki. Lazima ufanye vitu ambavyo vya kuonekana na vizuri pia.
Hii ni video yako ya ngapi kuiachia na director aliyehusika humu ndani ni nani pia? Na umeshafanya video na madirector wangapi?
Hii ni video ya tatu. Video ya tatu nadhani, na experience ya kutoa hizi video nadhani yani kila ninavyozidi kutoa video, kila nazidi kutoa video na kuwa na confidence kubwa sana ya kuamini kwamba hii kazi inakuwa ni kubwa. Madirector tofauti. Yule nadhani nilianza na Alfani, akaja Traveler, huyu nadhani mtu mpya kabisa, ni sasa hivi ndo anakuja vizuri Ivan.
Ngoma yako hivi inaitwaje na nini idea? Idea umeitoa wapi? Tuzungumzie kidogo kuhusiana na idea kwa sababu watu wengi huwa tuna confuse vitu.
Ngoma inaitwa Washa, na pia idea nadhani imetokea kwenye mitaa, kwa sababu ukisikiliza audio vizuri inajieleza zaidi. Yaani kwamba tumekuja kuleta neno jipya, umenielewa? Kwa mitaa nadhani watu walishatumia common names, kwamba watu walikuwa wanaita huyu mapepe, kicheche, hajatulia. You see? Sisi tumekuja kuleta kitu tofauti, yani Washa. Yaani kwamba ina maana hiyo hiyo the same, lakini kwamba ina sound tofauti.
Umeshawahi kufanya collab na wasanii wakubwa wangapi? Mimi namjua Barnaba peke yake. Kama kuna list nyingine hebu tuongezee tafadhali.
Tulianza na Jinako, tukaja na Barnaba. Sasa hivi sasa vile zilivyokuja kila wakiangalia hivi, sasa unaona mbona hii kila siku wasanii wakubwa, afu mimi mwenyewe nina mangoma kibao ambayo nimefanya peke yangu. Nikaona ngoja nilitupie hili. Tena nadhani yani hii ni kubwa zaidi hata hizo.
Haina noma. Next project yako inayokuja baada ya hii, hebu tuambie, na tukitaka pia kukufollow kwa Instagram, Facebook, Twitter pamoja na channel yako ya YouTube tafadhali.
Watu watarajie vitu vizuri kwa sababu kuna ngoma kali zaidi ya hizi. Ngoja kwanza hii ipate nafasi yake kwanza, tuione inafikia wapi, inatuletea feedback gani, umenielewa? Alafu baada hapo tutaachia migoma ipo mingi sana. Waingie Instagram natumia Ramso_Ramsey 1, Twitter Ramso Ramsey, Facebook Ramso Ramsey, wapi Snapchat pia Ramso Ramsey 1, wapi kwa WhatsApp namba zangu nadhani wengine wanazo. YouTube ile ile kwenye channel yangu Ramso Ramsey.